Hatimaye tumeshuhudia nusu fainali yenye hadhi ya fainali kabisa, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Dakika 90 za jasho na damu, dakika 90 za kiume kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi wakiruhusu bao kipindi cha kwanza kupitia Boko ama Zawadi kutoka kwa Kennedy Juma kwenda kwa Maruf Tchakei. Maruf Tchakei ambaye alitoa assist kwa Elvis Rupia na kuandika bao la kwanza kwa Singida Fountain Gate. Hatimaye dakika 45 za kwanza zikamalizika kwa Singida bao 1 Simba 0. Baada ya kipindi cha pili kurejea, Singida walirudi nyuma zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanalinda mpaka pale mwamuzi atapuliza kipenga cha mwisho, lakini haikuwa hivyo. Baada ya dakika 6 za nyongeza, mwamuzi akaongeza dakika 2. Hatimaye Simba Sports Club kupitia kwa Fabrice Ngoma ikapigwa kona, Singida wakaokoa, ukatua kwa mguu wa kushoto wa Fabrice Ngoma akaweza kusukuma mpira kambani. Hatimaye full time ikasoma 1-1, Simba wakaenda kwenye mikwaju ya penati. Hatimaye Simba wakatinga nusu kwenda fainali baada ya kuwafunga kwa mikwaju ya penati 3-2 Singida Fountain Gate. Moja ya mkwaju wa penati ambao umezua gumzo katika mitandao ya kijamii ni mkwaju wa penati wa Meddie Kagere Bull Striker, mkwaju ambao alionekana tayari amempoteza Al Salm golikipa wa Simba, lakini alichokipiga baada ya hapo, hata kishuti mtoto aliyezaliwa jana anaweza kupiga na ukamfikia golikipa Al Salm aliyeudaka mpira bila wasiwasi na bila masumbuko yoyote ndani ya goli. Sasa mzee wa Kalioska Oscar anasema kwamba MK14 ameipeleka Simba fainali Mapinduzi Cup 2024. Meddie Kagere ameipeleka Simba fainali ya Mapinduzi Cup 2024. Ni mtu wa pili mara baada ya mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi kusema kwamba penati ya Meddie Kagere ndiyo iliyoipeleka Simba Sports Club katika hatua ya fainali ya michuano hii ya Mapinduzi Cup, ambapo Meddie Kagere baada ya kukosa mkwaju ule, kama angeweza kufanikiwa kufunga basi ingesoma 3-3, kwa maana Singida wangekosa miwili, Simba wakakosa miwili, wote wakawa wamekosa miwili miwili. Kwa hiyo zingeendelea kupigwa moja moja kama vocha mpaka pale ingeweza kupatikana, lakini haikuwa bahati kwa Singida. Mwisho wa siku walikosa mkwaju wa penalti kwa Meddie Kagere, mkwaju wa mwisho, wameondoshwa nusu fainali. Simba amekwenda fainali, wataenda kucheza na Mlandege, bingwa mashindano haya msimu huu. Kumbuka anakota kitita cha shilingi milioni 100, licha ya kuwa viongozi, washabiki lakini pia wachezaji wa Singida wametupa lawama sana kwa mwamuzi wakati kwamba amewaonea, na fainali hii ilipangwa Simba aende akacheze fainali dhidi ya bingwa mtetezi Mlandege, baada jana pia kuwepo kwa malalamiko makubwa kwamba Mlandege wamebebwa sana dhidi ya APR, ambao hadi kocha wake aliweka wazi kwamba hawatarudi tena Tanzania kushiriki mashindano ya Mapinduzi Cup kutokana kwamba mashindano yanabebwa wenyeji, mashindano yana favor sana timu za visiwani Zanzibar, kwamba APR walinyimwa, leo ilikuwa ni zamu ya Singida Fountain Gate ambao wamenyimwa nao nafasi ya kwenda fainali, hatimaye wamekwenda Simba Sports Club. Wewe kama mdau wa soka Tanzania, una maoni gani kwa hiki ambacho kimetokea kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup, waamuzi kushindwa kuchezesha fair?